بيننا وبينك. اللهم وسع أرزاقنا واجعلها حلالا طيبة، وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم أحينا على سنة نبينا، وأمتنا على ملة حبيبنا، أوردنا حوضه لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، اشملنا بشفاعته وانفعنا بسنته وتوفنا على ملته. اللهم اسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا. آمين آمين. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصلى الله على البشير النذير سيدنا محمد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، enyi ndugu Waislamu, siku ya leo Alhamisi inakuwa siku ya kitabu Ahkamul Janaiz, mambo kuhusiana na mazishi. Tumesita kidogo kwenda kwenye kitabu cha Muhammad Nasiruddin Albani kutokana na maudhui yenyewe ya janaiz, mambo yanayohusu mambo ya mazishi, kifo, mauti. Tunazuia kidogo kwa haja maalum, haja ya utekelezaji wa wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuhusia Waislamu wafuasi wake kwa kutuambia, akthiru min dhikri hadhihi ladhati, fanyeni sana, fanyeni wingi wa kujikumbusha kitu chenye kuvunja utamu wa uhai, nacho ni mauti. Almauti, mauti, enyi ndugu Waislamu, ndiyo mezani inayopambanua baina ya haki na batil. Mara moja inaweza kupambanuka haki na batil kwa sababu ya mauti tu, ndo akajulikana Mwenyezi Mungu kuwa ni mkweli au si mkweli, yupo au hayupo, ni mmoja au wengi. Mauti itabainisha hayo, kwa sababu kama ingelikuwa si mkweli, viumbe hawapendi jambo la kufa. Kwa hivyo angepambana naye Mwenyezi Mungu kwa kumsuta kwamba umesema kwamba kullu nafsin dha'iqatul mauti. Sisi tunapingana, teknolojia yetu ifika pahala mpaka imetuonyesha kwamba tuzuie kitu mauti. Hapa Mwenyezi Mungu kama hivyo tunakusuta, si kweli, haitawezekana hilo. Kullu nafsin dha'iqatul mauti ndio vile vile. Na kama ingelikuwa Mwenyezi Mungu hayupo, vile vile katika jambo la mauti hili ingeonekana waziwazi, watu wanamiliki maisha yao, wenye mapesa wanamiliki starehe zao, na kwamba wanaomiliki roho zao wanaweza wakazilinda wasife. Hayo mambo Mwenyezi Mungu amewachallenge viumbe vyake kwa kuwaambia, falaula in kuntum ghaira madinina, basi mnaonaje nyinyi kama si wenye kumhitajia Mwenyezi Mungu, kama hamjakubali kuwa nyinyi wenye kushindwa. Tarjiunaha, hebu zirejesheni roho za hao watu wenu, wakati sisi tumeshawapeleka wajumbe wetu kwenda kuwatoa roho. Tarjiunaha, nyinyi rejesheni roho hizo.
In kuntum sadiqina, ikiwa mnaoyadai ni kweli kwamba Mungu hakuna, au mnadai kwamba hakutokuwa na kufufuliwa, au mnadai kwamba itakuwepo kufufuliwa, basi hakutokuwa na mambo ya pepo, moto, maisha yatakuwa katika mambo ya kirohoroho tu. Yote mnaoyadai kuwa ni kweli, tarjiunaha, jizuilieni kwanza msife. Kama hamkuweza kuzuia kufa, basi kila kilichoahidiwa kwamba nyinyi hamwezi kwenda kinyume nacho. Moto upo, pepo ipo, adhabu zipo na raha zipo vile vile. Na laiti ingelikuwa Mwenyezi Mungu si mmoja pekee yake, laiti ingelikuwa kuna gurupu la waungu au ni wawili wanaochuana hapa katika jambo la mauti ingeonekana waziwazi ya kwamba Mwenyezi Mungu si mmoja peke yake bana, ziko nguvu nyingine, ziko pawa nyingine zinamiliki kufa kwa mtu na kuzuia huyu ende huyu asende. Katika jambo la mauti kwa hakika ni penye mezani, kipimo cha kupimia haki na batil kipo katika jambo la mauti. Yakulu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa al-mauta, ameumba kwanza kutokuwepo kwa uhai wa kila kitu, khalafu akaweka na uhai, wal hayata. Hii amefanya Mwenyezi Mungu kuweka mezani, kuweka kipimo, lazima akubalike kuwa yeye yupo mmoja peke yake na kwamba ni mkweli. Li yabluwakum, ili akujaribuni, ili akufanyeni mtihani, ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu ni mtendaji wa vitendo vyema. Wa huwa al-aziz, naye ni mwenye nguvu, lakini al-ghafur, ni msamehevu. Nguvu zake Mwenyezi Mungu hatumii ovyo ovyo, akitaka mja wake kurejea kwake atampokea, atamkubalia na atamsamehe. Katika maudhui hii, enyi ndugu Waislamu walio macho, hawalali watu darasani, wala hawashughuliki na kuzungumza na mwenzi wake, wala hashughuliki mtu na kushona kofia, wala hakuna jambo jengine ambalo kalijia hapa ila kupata faida ya mawaidha ya Qur'ani, ya kauli za Mtume. Ikiwa hali iko hivi, katika maudhui hii, darsa iliyopita tulikuwa tukiizungumza hadithi ya Mtume katika maneno aliyomwambia sahaba wake Muadh ibn Jabal, nani Aba Dharr al-Ghifari, alimwambia ya Aba Dharr, jaddid safinata fa inna al-bahra amiqun, ifanye mpya jahazi yako kwa sababu bahari ni yenye kina kirefu. Wa akthir min azadi, na chukua nyingi zawadi unakokwenda, fa inna safara tawilun, kwa sababu safari yenyewe ni ndefu. Wa akhlus al-amala, na vile vile uifanyie ikhlas amali yako, fa inna an-naqida basirun, kwa sababu mchungaji wa amali anaona sana, huwezi kumdanganya. Wa khaffif al-himla, na ufanye mwepesi mzigo wako wa madhambi, fa inna al-atabata kaudun, kwa sababu kizingiti tunachokwenda kukivuka ni kizingiti kikubwa. Hii ndiyo falsafa ambayo Mtume kaitumia katika jambo zima la mauti. Anamtayarisha sahaba wake bali umma wake kwamba ujiandae na safari, as-safaru tawilu, safari ambayo haina zihaka, safari ambayo haina mnyonge na mwenye nguvu, wote watakutana nayo. Haina mwenye pesa na aliyekuwa maskini, wote watakutana nayo. Haina mfalme na raia, wote watakutana nayo. Haina kipofu na anaona, wote watakutana nayo. Haina kiwete na mwenye miguu, wote watakabili safari hii. Hadhihi kalimatu, maneno haya ya Mtume alomwambia Aba Dharr al-Ghifari ni maneno ambayo balighatun, yenye balagha kubwa mno. Isitoshe, pamoja na balagha yake hiyo, muniratun, ni yenye kumulika sana, mushriqatun, yenye kutoa mwangaza mkubwa mno, Mudhiatun, yenye kung'aruza kweupe kabisa, habaki yoyote yule katika dukuduku au wasiwasi au kwamba hakufahamu kitu. Anataka tafsiri kubwa zaidi katika jambo la mauti. Kwa nini? Liannaha min kalami sayyidi albulaghai, kwa sababu hayo ni katika maneno ya yule bwana bingwa wa balagha, wa aqalul uqalai, na yeye ndi bingwa wa wenye akili wote. Ayuha alikhwatu almu'minun, enyi ndugu waumini, ilivyokuwa Mtume kaweka la an yahdiya Allahu laka rajulan wahidan khairun laka min humuri naimi, wallahi kukuongolea Mwenyezi Mungu mtu mmoja tu ukamtoa katika ukafiri ukamweka katika Uislamu, ukamtoa katika unafiki ukamweka katika ukweli, ukamtoa katika maasi ukamweka katika ibada na kutii. Khairun laka, ni bora kwako Muislamu, min humuri naimi, kuliko hata ngamia wekundu, yani kuliko mali nyingine yoyote wewe unayoiona kwamba ina thamani. Ilivyokuwa dira Mtume katuwekea ni hii, kila mmoja ajihisi kwamba anahangaika nayo kauli hii, inamsumbua, anamtafuta mtu amuongoe, kwani kumuongoa mtu mmoja ni bora kuliko ngamia mwekundu. Falsafa zote hizi za hapa sasa si kupoteza wakati mtupu. Anatakiwa atoke kafiri aje katika Uislamu, katika jambo zima la kuzungumzia na mauti. Anatakiwa atoke munafiki aje katika ukweli wa imani, katika darsa nzima ya mawaidha ya mauti. Anatakiwa atoke asi, asiendelee na waasi wake baada ya kuzungumziwa kadhia nzima ya darsa ya jeneza, darsa ya mauti. Anatakiwa atoke kila mwenye kasoro kwenye kasoro yake, aje katika hakika ya mambo, aje kwenye ukweli. Na kila Muislamu anatakiwa awe na uchu, awe na uchu, awe na hamu ya laiti na mimi nitaweza kumuongoza mtu mmoja angalau nisibu kwenye kauli ya Mtume, iwe ni bora kwangu kuliko mali yoyote ile. Mtu mmoja muongoze, na kama huna falsafa ya kumvuta, basi angalau falsafa ya darsa ya mauti uwe nayo. Mtu muwaidhi kwenye mauti, usimwache mtu kufunga Ramadhani na kumbe ana mwanamke wa kinyumba, wanakaa pika pakua, bibi bwana, wakataraji kwamba wana malipo katika funga yao ile. Katu hilo jambo haliwi, watoe haraka katika ubavu huo, tena kwa kuwazungumzia darasa nzima ya mauti. Usimwache mwanamke kafunga Ramadhani mwezi mzima huku akiwa anapewa chakula na mwanamme wake, hawara wake, wanaishi kinyumba, akataraji kwamba simple sana mambo yale, hapana chochote, kwani si riziki tu, kwani sananisaidia tu. Hapana. Na kitu kitakachoweza kumtoa mtu kule pangoni akiwa ni nyoka mwenye sumu kali ni mawaidha mema. Ud'u ila sabili rabbika, ita katika njia ya Mola wako, bilhikmati, kwa kutumia hikma kubwa, wal mau'izati alhasana, na mawaidha yaliokuwa mazuri, wajadilhum billati hi ahsan, tena kama patatokea mjadala, wewe jadiliana nao kwa njia ambayo ni nzuri. Bilhikmati wal mau'izati alhasana, hikma na mawaidha mema imo ndani ya darasa ya mauti. Hebu basi tuwazimane masikio, nyinyi niazimeni mimi na mimi vile vile niyatoe mchango yangu pamoja kuyajumuisha na yenu, tusikilize mambo makubwa mno katika darasa nzima ya mauti. Wenye vitabu vya ahkami janaiz wasiwe na papara, wasiwe na pupa ya kutaka kwenda mbele tu, kwenda mbele tu. Hapa tuna sita kutokana na siku hizi tulizo nazo, ni siku za musim, siku ambazo tunaishi katika kumi la kupata msamaha, kumi la maghfira. Hili kumi lina mambo makubwa. Akiponyoka hapa mtu Kwamba Ramadhani imemfikia akiwa mzima, pumzi zake sahihi, afya kamili, asiupate msamaha wa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu aliyokula hasara kama kaangamia kuliko huyo. Yoyote iliyomfikia Ramadhani kisha asisamehewe, ameangamia vibaya. Wanaudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atunusuru kuangamia katika kumi hili kwamba hatukupata msamaha. Kila mmoja awe serious, panasema nini, anasikiliza nini. Sasa rusha kidogo usingizi, uko katika pahala pengine na panazungumzwa kadhia ambayo huenda Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu ndo ajuaye. Huenda mtu asiwahi kufutari leo, atakuta yale ambayo kazungumziwa kunda hivi, kumbe hivi ndivyo alivyo, subhanallah, subhanallah, safari hivi ndivyo ilivyo, najuta, najuta, najuta. Kwa nini nsitie mimi mafuta yangu ya petroli katika mwili wangu, nikaenda misikitini kwenye kiamu laili, nikafunga vizuri, nikaachana na batili, nikaacha michezo katika mwezi huu? Huenda mtu jioni ya leo akaanza kuona safari imekabil, na malaika anaona walivyoshughulika malaika wazuri au wabaya kwake yeye, wameshughulika kwa ajili ya safari yake, roho kuipeleka palipohusika. Ayuha alikhwatu almu'minuna, enyi ndugu Waislamu, nahnu alana, katika darasa hii sasa hivi tujifikirie kwenye mawazo na nyoyo, na ndani ya macho yake mtu iwe kama anaona kile kitu chenye kuzungumzwa, kama anatizama hivi kwenye television au kama anatizama hivi sinema, yuko pale kaekewa kitu ikatizama kwenye screen. Amama babil Mustafa, ajione, ajifikirie, awe anaangalia kwa kufanya imagination, yuko mbele ya mlango wa mtume wa Mwenyezi Mungu Nabiyullahi Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa nini tuweko katika mlango huu wa Mtume Muhammad? Mwenyezi Mungu mmoja amemruzuku kitu kwenye macho. Macho haya kama yaliona kitu miaka 10 iliyopita nyuma, pahala hivi mtu kenda ghafla London, Paris, shamba fulani hivi, kenda hivi pahala, basi sasa hivi after 10 years ukimwambia unapakumbuka pahala fulani, yale macho yamebakisha filamu ile. Filamu inaonyesha nyumba imekaa hivi, pale pahala pako hivi, barabara iko hivi, hospitali iko maili kadhaa kutoka pahala kadhaa, na jengo lake liko hivi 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 hivi. Binadamu anayo kitu katika macho yake, Mwenyezi Mungu kambakishia kamera maalum. Na wataalamu wa saikolojia waliozama kumsoma binadamu, yanapotokezea mauaji, mtu kauawa, basi kwenye macho yake wanamkimbilia upesi kugundua kitu, upesi upesi kukimbilia pale. Wataalamu wana vyombo vyao, yale macho ya maiti yale yanaonyesha incident yote iliyopita kwa muda mfupi. Anaonekana mtu aliyeua anakuja vipi, kakamata nini, silaha gani, karusha vipi, kakimbia vipi, na katoka mlango gani. Macho ya binadamu ndani yake kuna kitu kimebaki pale, kwa muda mfupi kitaonyesha. Wataalamu sasa wanayo mambo haya, na nikikwambia fanya imagination, kadiria katika macho yako, unajiona tumesafiri kwa haja maalum, tumekwenda kwenye mlango wa nyumba ya Mtume. Hebu fanya kama unaona ile ziara yenyewe, ifanye kama unaiona. Wa babul Mustafa, na mlango wa mteule huyu, maftuhun daiman, zama zake alipokuwa hai ulikuwa uwazi siku zote. Usije ukasikia kwamba alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, ukaja ukadhani kwamba taabu kupatikana, kwamba labda kuna mabawabu uonane nao, au kuna waziri fulani au kuna askari fulani, uweke pale requisition yako kwamba mimi nataka kuonana na Mtume Muhammad, upangiwe siku, uulizwe pale kwa nini kawa hivyo. La, hakukuwa na kitu kama hicho. Laisa alaihi shurtiyun, hakukuwa na askari ambaye atakuhoji kwa nini wataka kuonana na mtume, wala ajibun, wala hakuwa na mtu yoyote ambaye ni kizuizi, wala dawun ahmaru, Wala hakukuwa na indiketa nyekundu, taa ya hatari yamnau dukhula, ikiwaka hiyo inakuzuilia kuingia ndani ya nyumba hiyo. Fama kana almustafa malikan min almuluki, mtume hakuwa ni mfalme katika wafalme, wala raisan min aljababira, wala hakuwa ni raisi miongoni mwa majabari wa kidunia. Isma'u, hebu tega sikio ndugu Muislamu, madha qala sayyidul anbiya'i wal mursalin. Tukifika mbele ya mlango wa mtume, nini kasema mtume? Katamka siku moja maneno makubwa sana kuwatamkia Waislamu masahaba pale, maneno ambayo yanataka kufasiriwa sana, kuzingatiwa sana. Isma'u madha qala sayyidul anbiya'i wal mursalin. Qala, mtume kasema, ad-dunya daru man la dara lahu, dunia ni nyumba au ni mji wa mtu asiokuwa na nyumba. Hii dunia ndio nyumba yake, lakini mwenye nyumba yake hapa si pake. Ad-dunya daru man la dara lahu, ulimwengu, dunia ni nyumba ya yule ambaye hana nyumba, yani huko akhera. Walaha, na kwa ajili ya hii dunia, yajmau, utamuona anashughulika sana kukusanya na kutafuta wingi, man la aqla lahu, yule ambaye hana brain, hana akili. Si kama hana kwamba hakuumbwa nayo, la, haifanyi kazi akili yake, hakulijua jambo la kulishughulikia zaidi. Bal tu'thiruna alhayata dunya, bali kwa akili zenu pungufu mwachagua zaidi maisha ya kilimwengu, na ilhali wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndiyo bora zaidi na ndiyo yenye kubakia milele. Maneno haya ya Mtume kwa hakika mafupi mno, lakini maana yake ni kubwa mno. Ad-dunya daru man la dara lahu walaha yajma'u man la aqla lahu, dunia ni nyumba ya asiyekuwa na nyumba, na kwa ajili ya dunia huwa anakusanya asiyekuwa na akili. Kama angelikuwa na akili asingekusanya vya duniani, angekusanya vya akhira. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Mwenyezi Mungu anawaambia waumini, mcheni Mwenyezi Mungu na itizame nafsi nini imetanguliza kwa ajili ya kesho na sio kwa dunia. Wattaqullaha, tena tahadharini, wakati wowote pumzi zitazimwa, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa kuto kushughulikia kesho. Inna Allaha khabirun bima ta'maluna, na Mwenyezi Mungu ni mwenye habari ya yote mnayoyafanya, anajua kila mmoja wetu hivi sasa anakwenda kuishi wapi kwa uchache wa amali zake zilivyo, au anakwenda kuishi wapi kwa wingi wake wa amali zilivyo, namna alivyomridhisha Mola wake au namna alivyomghadhibisha Mola wake. Mwenyezi Mungu sasa hivi anatujua sote, na sisi wenyewe tunaweza kukadiria kwa kiasi cha hali, bali insanu ala nafsihi basira, kwani mwanadamu nafsi yake anajijua, walau alqa maadhira, hata kama atajidanganya kidogo, ajipe matumaini kidogo, anajua kwamba mimi kwa amal hasa sina za kutosha, iliyobakia najitia pambani tu kujidanganya tu, lakini kwa tamaa hasa ya akhira si mchezo, si kufanya mambo yenye maana, si kuonekana serious. Mwenyezi Mungu anapotoa kitu ofa na kutunukieni siku hizi, faradhi moja ni kama fardhi 70. Mtakuwaje nyie binadamu mkiambiwa fardhi moja kama fardhi 70? Na sunna moja ni sawa sawa na fardhi, sunna moja ni kama fardhi. Halafu Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi kudusi jalil, la yazalu abdi yatakarrabu ilayya, la yazalu abdi, hata hajaacha mja wangu kujikurubisha kwangu mimi, mimma aftaradtuhu alayhi, katika mambo ambayo mimi nimemfaridhishia yeye, isipokuwa itakuwa hilo ni jambo nilipendalo zaidi mimi mno kuliko chochote.
Na ile fardhi moja imefanywa kama 70 siku hizi tulizo sasa hivi. Sunna imekuwa ndo fardhi yenyewe siku hizi tulizo nazo sasa hivi. Vipi mtu mwenye tamaa ya akhira hapa atakuwa mzembe? Utamuona mtu na uzee wake alionao anakokona, anafika mahala mnapotajwa Mungu, mnamosoma Qur'ani, watu wanarukuu na kusujudu na vilio vyao wanavimaliza pale kwa Mola Muumba, huku wakiwa hawajijui wataondoka lini duniani, huku wakiwa hawajijui wakiondoka wataangukia wapi. Hapa ndipo watu wanapogaragara sasa. Kuangamia kaangamia mtu ndio mfikia Ramadhani bwana, kisha akapata 10 la maghfira, akisha asisamehewe, ama ameangamia sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru na kuangamia, tusisamehewe katika kumi hili. Atujalie Mwenyezi Mungu ni wenye kusamehewa ndani ya kumi hili. Ismau, tegeni sikio tena mara ya pili. Kaifa sawwara al-ilahu, vipi kaweka sura Mwenyezi Mungu, vipi kachora ramani Mola Muumba. Mwalimu yuko mbele ya klasi, wanafunzi mmekaa katika madeski yenu, na mwalimu anachora ramani ya kitu. Hapa mwalimu wetu sasa Allahu Rabbul Alamin. Isma'u, tegeni sikio kwa makini. Kaifa sawwara al-ilahu, vipi kachora Mwenyezi Mungu Alhakimu, mwenye hikma nyingi, alhayata dunia, uhai wa dunia, kama kapiga diagram, kataka viumbe wake wafahamu kwa diagram, anawaonyesha kitu, picha ya kitu, ili wapate kuona sasa kwa macho yao hii dunia ikoje. Mwenyezi Mungu kaipiga picha gani? Faqala, akasema Mwenyezi Mungu, wadrib lahum, na wapigie Muhammad hao viumbe, mathala alhayati dunya, mfano wa uhai wa kidunia. Wapigie, wachoree kitu diagram kwenye ubao kwa mfano hivi, waone dunia imekaaje, nini dunia na imekaaje, na wao wataishughulikia vipi. Wadrib lahum mathala alhayati dunya kamain, choro wako Mtume piga dunia waonyeshe kama maji. Maji haya anzalnahu minas sama, ambayo tumeyateremsha sisi kutoka juu mawinguni. Maji haya yalipofika ardhini, fakhtalata bihi nabatul ardi, yakachanganyika na mimea ya ardhini. Yalipochanganyika na mimea ya ardhini, yalistawi, yakapendeza, yakamfanya mkulima hapendi kutoka mapema kondeni kwake. Sasa anaangalia green, kijani kibichi kilivyostawi, anafurahi mno. Tofauti na siku za ukame, anachukia atakupapita kondeni hapapitiki, hakupendezi kabisa, kubaya. Anasema kwamba hakuendeki. Sasa hivi tupumzike kwanza, hakuendeki kondeni, hakuendeki kitu. Lakini siku za kupiga kijani kibichi hataki kutoka mapema, inapendeza mno. Na hii ndiyo dunia ilivyo. Ad-dunya hulwatun khadiratun, dunia ni tamu mno, tena ni yenye kupiga kijani kibichi. Halafu baada ya muda, fa asbaha hashiman, ile mimea inapambazukiwa na asubuhi ni mapepe, mabua, tadhuruhu riyahu, yanayopeperushwa peperushwa na upepo, hayana maana. Muhindi umeshavunwa, yamebakia mabua yamesimama, hayapendezi hata kutizama. Na mwanzo kabla ya kuvunwa muhindi, mkulima alikuwa anatizama na kuonyesha watu, tizameni safari hii muhindi ulivyonikubali bwana. Baada ya kutolewa mmoja mmoja pale, au baada ya kupita wadudu kama kunguru nani nani, wakaharibu kwa percentage kubwa, du, hapatizamiki tena, imebaki pale hashiman, mabua matupu, mapepe matupu, tadhuruhu riyahu, yanapeperushwa peperushwa na upepo. Hivi Ndivyo dunia Mwenyezi Mungu alivyochora ramani kwa mtume wake, akamwambia waambie waja wangu, hii ndo dunia ilivyo. Nataka na wao waitie kwenye mezani ya akili zao, waifikirie hivyo na waichukulie hivyo, isiwadanganye, isiwababaishe, isiwazuzue. Nikija nikiziba pumzi zao ghafla, watakuja kushangaa, wataona kumbe walipoteza wakati wao wenye thamani kwa ajili ya kitu duni. Ad-dunya, ad-dunya, ad-dunya kasuqin qama thumma infad. Kwa maneno mengine Mtume anasema dunia ni kama soko iliyostawi asubuhi kisha ikamalizika. Rabiha fihi man rabiha, amefaidika katika soko hiyo aliyefaidika, wa khasira fihi man khasira, na ameshakula hasara katika soko hiyo aliyekula hasara. Biashara marikiti ilikuwa asubuhi kabisa pamestawi, aliyechelewa kama anaingia na bidhaa saa kama hizi, watu washanunua futari saa kama hizi bwana, futari ziko katika vyungu saa kama hizi, nyingine zishapakuliwa zamani katika sahani saa kama hizi. Ndio kwanza mtu anaingia marikiti saa kama hizi, ni kwamba amechelewa muda, panakutisha pale pahala kupita saa 4 ya usiku hapapitiki tena. Una wasiwasi ukipita pengine utakuja kunadiwa mwizi katika mali za watu zilizofunikwa marikiti, unaogopa sikapita pembeni pembeni hapa ya vitu vya watu, nikaenda nikaambiwa mwizi, hapapitiki, pamekuwa na kiza. Hauna wasiwasi sijekuwa jambazi limejizika pahala marikiti mle likainuka ghafla likanivamia. Unapita kando kando kwenye watu kwenye taataa, na hali ya kuwa palistawi mno asubuhi, pameshabadilika. Hivi ndo dunia ilivyo, mara itambadilikia mtu impe sura nyingine kabisa kwa kule edako akhera. Huu mfano mkubwa mno Mwenyezi Mungu aliopita kwa ajili ya dunia. Kwa hakika inna wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Aya imemalizikia, amekuwa Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza sana, anaweza akastawisha na anaweza akaharibu mara moja. Unaweza ukajiona wewe una uwezo mkubwa wa kutoa amri mtu huyo kauawe, au kutoa amri we mwache mkeo sasa hivi, na akamwacha alitemeka yule mkewe, na halafu kaingia pale kuoa wewe. Hawakukosana watu, hawakugombana watu. Basi kwa sababu unazo nguvu kabisa, wakamwambia mtu mwache mkeo, na kumbe mke unamtaka wewe. Lakini yadullahi ta'malu fil khafa, hapa pahala penyewe ni wapi? Basi ulipotumia nguvu zenyewe wapi? Nini dunia bwana? Ngojea miaka haifiki hata 30, aloachisha mtu mkewe anakutikana barabarani, hali yake duni duni bila ya kiasi, anaomba ndugu, mjomba, nisaidie, anaomba mpaka kuchukuliwa lifti vile vile, senti ndururu ndogo ndogo agaiwe, na wengine wanamfedhehi na kumtukana. Ndi dunia ndio ilivyo. Kwa watu wengine hapa wenye umri ya miaka 50 na kuendelea katika umri wao, si mageni maneno ya kuambiwa kuna watu Unguja wametaka kununua kipande cha mbingu, kipande cha mbingu. Mtu kaona kwamba pesa zake alizonazo hazimaliziki kwa sababu ya wali na mchuzi, sero wa gozi, hata kama samaki, nyama, pesa, nini hazishi. Kwa hivyo sasa kibri kimempanda, anatamka hadharani, huyo Mungu mwenyewe mwambieni kama anauza sehemu ya mbingu yake, nitanunua mbingu, mbingu takununua mbingu. Lakini wapi mambo hayo kayadai? Ni katika pahala duni kabisa duniani. Hatimaye anakuja kuonekana na kijiduka, si kiduka, si wazimu, kesha kafilisika, pana ndizi kidogo, kitu gani kitu gani, pana kahawa kahawa, shamba mnyonge kajikunja. Ah, wewe si ulikuwa unataka kununua mbingu wewe, mbona uko hivi sasa hivi? Hakadha, namna kama hivi Mwenyezi Mungu ameipiga drawing Dunia akatuwekea sura yake ni vitu kidogo tu basi, kama anzalnahu minas samai, nini imefanya maji, fakhtalata bihi nabatul ardi, bas imekwisha. Palipobaki picha inaendelea, fa asbaha hashiman tadhruhu riyahu wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Na Mwenyezi Mungu amekuwa juu kila kitu, ni mwenye uwezo kamili, anaweza akastawisha hali ya binadamu akawa akatengenea, ana nguvu, sura yake yapendeza, ana mali ya kutosha, lakini pengine ni miezi sita tu, miezi sita tu anambadilisha Mwenyezi Mungu mja wake, mara anamweka katika hali nyingine. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnasi, na hayo masiku ya duniani twayazungusha kati ya watu, mara tunawapa hawa na mara tunawapa wale, mara tunawageuzia hawa, mara tunawapa wengine. Aliyekuwa kileleni msubiri hapa chini hapa, na yule aliyekuwa chini asikate tamaa, iko siku Mwenyezi Mungu atashtukia amempandisha kileleni kwa ajabu. Wangapi wangapi wapigiwa hodi majumbani mwao bwana, na maaskari nje chungu nzima na magari ya fahari, anapigiwa hodi mtu anatetemekeana, anasema jamani, kwa hali ilivyo nje ninavyoiona maskari wale, ningojeni nikavae nguo vizuri. Yani imani yake anapelekwa pahala sasa na kuuawa tu, harejei tena. Kumbe wale askari akitoka nje wanaambia mzee, kuanzia leo wewe ni mtu fulani, mheshimiwa fulani, aidha waziri mkuu, aidha nani, aidha nani. Na askari wanang'ang'ana kupiga saluti zao kwa mtu ambaye hajui kutia signature yake ya jina lake. Ndo Mungu mwenyewe mambo yake anafanya hayo. Qul illahumma malikal mulki, sema Mwenyezi Mungu ndo uliozimiliki falme zote. Tuti lmulka man tashau, unampa ufalme umtakaye. Watanziu lmulka mimman tashau, na unapokonya unanyang'anya ufalme kutoka kwa umtakaye. Watuizu man tashau, na unampa nguvu kumtukuza akawa aziz umtakaye. Watudhillu man tashau, na ukamdhalilisha umtakaye akawa dhalili kuliko aliokuwa dhalili, akose mtu hata mtu kuzungumza naye barazani, aonekane dhalili wa mwisho kabisa. Biyadika alkhair, kwenye mikono yako Mwenyezi Mungu ndo kwenye khairi zote. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Mwenyezi Mungu ndo mwenye uwezo wa kila kitu. Dunia Mwenyezi Mungu kaipiga mchoro vile. Kunna nadhunnu, sisi wasikilizaji tuliposikia wadhrib lahum mathala alhayati dunya, kwa hakika pale wanafunzi walioko darasani wanaposikia mtume wa Mungu Mola wake anamwambia wapigie waja wangu mfano wa dunia, kunna nadhunnu anna Allaha, tulikuwa tunadhani maskini akili zetu kwamba hichi kitu dunia ndio sisi tunaishi hapa. Muhammad anaambiwa wadrib lahum mathala alhayati dunia, tunadhani hapa anna Allaha indama yakulu, Mwenyezi Mungu aliposema wadrib lahum mathala alhayati dunya, sayadhkuru mithlaha, atataja mfano wa dunia fi 30 satran, kiasi cha mistari 30 hivi aya za Qur'an, au 40 satran, au angalau mistari hivi iliyotimia 40 min alqur'ani, katika aya za Qur'ani, angalau hivyo. Mfano wa dunia bwana, mchezo dunia, na sisi ndo tunaishi ndani yake hapa. Muhammad wapigie mfano wa dunia watu. Hii kauli inatisha, inashtua. Hapa tukitega sikio tunadhani kwamba pataelezwa mlolongo mrefu wa aya za Qur'ani, dunia imekuwaje na hivi na hivi, twataka pate faida, mimea, wanyama, maji, nini nini. Lakini saraanu ma raaina alqur'ana, kwa haraka tunaiona Qur'ani tawa mithlaha, imekunja mfano wake, kama yatwi albarku, kama unavyokunja mweso, muasirati alghamami, yale mawingu yenye maji mazito, namna yanavyokunja umeme unayakunja mara moja tu yale, na tahamaki yanaanza kumiminika. Saranu ma raaina alquran, Kwa haraka tunaiona Qur'ani yatwi, inakunja mfano wa dunia, mathala dunia kama yatwi nahara, kama unavyokunja annaharu allaila, kukunja usiku. Mara utaona mchana, mara utaona ushaingia usiku. Upesi upesi mchana unaukunja usiku, na tahamaki usiku umekwisha. Au kama yatwi lailu annahara, au kama vile vile unavyokunja usiku kukunja mchana, mara moja tuna mchana, mara usiku, mara usiku, mara mchana. Kwa nini Mwenyezi Mungu asizungumze aya nyingi za Qur'ani katika mfano wa dunia? Liannaha, kwa sababu hiyo dunia sari'atu zawali, ni chombo chenye kuondoka haraka. La tastahiqu min Allahi, haistahiki dunia kwa Mwenyezi Mungu waqfatun tawila, kusimama pale muda mrefu panazungumzwa mfano wa dunia, mito, maji, miti, binadamu, ni haichukui kwa sababu haina kima. Itazungumzwa akhira kwa mapana na marefu sana. Fiha anharun min ma'in ghair asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min asalin musaffa. Alimradi pepo utakuta inazungumzwa kwa kina kirefu, majumba yake namna yalivyo, hurul aini namna hivi, kaamthalu lulu maknuni, kama mfano wa lulu na hivi na hivi, kwa sababu ni pahala penye thamani, watu watakaa milele. Lakini dunia izungumzwe nini? Dunia nobe. Lau kanat dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udha, ingelikuwa dunia ina mezani mbele ya Mwenyezi Mungu kiasi cha mdudu chungu tu au kiasi cha bawa la mbu tu, ma saqa minha kafir jar'ata ma'i, Mwenyezi Mungu asingemnywesha kafiri hata funda la maji, kwa kuwa hapana maana duniani. Amewamiminia basi makafiri, haya kuleni, haya kunyweni, lakini mwisho wake itakuwa ni kama mfugaji mwenye ng'ombe wake anataka kumchinja kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya shughuli alionayo, hataki watu wapate kitoweo kidogo, anamnenepesha kwanza kwa siku nyingi, anamfanya aje hali ya kutosha, kwa sababu atakumchinja karibu. Na Mwenyezi Mungu anapotaka kumhirikisha mja wake ni kummiminia na kumpururia sana, kwa sababu atakumtia mbaroni karibu. Tayib, mfano wa dunia ni nini? Maon, ni maji, nazala minas samai, yaliyoteremka kutoka juu mawinguni. Yalipofika ardhini yalifanyaje? Fakhtalata bihi nabatu al-ardh, yakachanganyika na mimea ya ardhi. Faasbaha hashiman, hatimaye asubuhi ukiamka unakwenda kukuta mapepe, mabua, yabisan, makavu, jafan, yamekauka. Tamsifuhu rihu, yanapeperushwa na upepo huku na huku. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Mwenyezi Mungu amekuwa juu ya kila kitu anakiweza na anakimiliki vizuri. Sasa ikiwa dunia nzima inapigwa mfano kama huo, na binadamu ni katika chombo kilichoko duniani, dunia yote kama in anzalnahu minas samaa, dunia nzima hiyo na petroli katika ardhi na dhahabu katika ardhi na kila kitu, kama in anzalnahu minas samai. Je, wewe chombo unachoishi duniani utakuwa ni mfano gani? Dunia nzima, manju itie kwenye akili sasa hivi mfano huu, dunia nzima vilivyomo, binadamu, wanyama, mimea, bahari, dhahabu, petroli na kila kitu, si lolote chochote isipokuwa kama in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ardh faasbaha hashiman tadhruhu riyahu. Je, binadamu anoishi duniani sasa, kama atazungumzwa yeye, apigwe mfano yeye, yeye binadamu ni mfano wa nini? Ina maana ya kwamba wewe binadamu kwa nafsi yako ndio maana umekuwa mtukufu na sio kwa kiwiliwili chako. Kiwiliwili chako kama vitajumlishwa vitu vilivyomo ndani ya mwili wako, material, chokaa, chuma kidogo, maji ndo mengi sana, mna kitu gani? Mna chumvi kidogo, sukari kidogo, vyote vikikusanywa na maji yote yaliyomo ndani ya mwili wako vipelekwe marikiti, vikanadiwe tena katika black market, Mathalan, kuna mahala mwingine mna sheria, mwingine mnakwenda kienyeji, vipelekwe mle mahala mnamoweza kupatikana bei kidogo hivi ya kupeleka peleka mbele mambo, barikiti nyeusi vikauzwe, basi naam, haviwezi kufika vitu alivyo navyo mwanadamu hata shilingi 5,000 6,000 havifiki kwa wakati wa sasa hivi. Shati lake analolinunua huenda likawa ni shati 12,000. Suruali yake anayoinunua huenda ni suruali inayofika 17 mpaka 20,000 suruali, wakati materiali nzima ya mwili wa binadamu haifiki 5,000 katika vitu alivyo navyo ndani ya mwili wake. Kibiriti kidogo, nini kidogo, chokaa kidogo, nini, havifiki tena. Fa anta, basi wewe mwanadamu, binafsi, ni kwa sababu ya nafsi aliyokupa Mwenyezi Mungu, la biljismi, sio kwa sababu ya mwili. Insanu ndo umeitwa mwanadamu. Sasa kwa kuwa ni nafsi, nafsi yako sasa basi ujue vya kuilea. Siku kama hizi onekana mbele ya Mola wako umeshughulika, unakwenda mbio, unapania kama ambavyo Mtume wa Mungu alivyokuwa akipania na kuwaamsha watu wake wa nyumbani. Eha, eha, inuka inuka, sitaki kumwona mtu analala sasa hivi hapa, twendeni watu wote mbio misikitini, maibada, makiamu laili, someni Qur'ani. Hivi ndivyo zatakiwa siku kama hizi watu kuonekana wamechangamka vilivyo, kila mmoja yuko serious, huku akiwa anaogopa, sijui kama nitamaliza Ramadhani yenyewe nzima, labda nitachukuliwa leo kesho hivi na hivi, anaogopa, na nikichukuliwa nazo amali za kumfaa. Tayib, ayuha alikhwatu almu'minun, enyi ndugu waumini, ayamuna khamsa. Sasa ilivyokuwa dunia ishapigwa ramani kama ile na Mwenyezi Mungu, ni kitu kidogo tu, hakina maana yote. Kama in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ardi faasbaha hashiman tadhruhu riyahu. Basi kaa ukijua duniani siku zetu tulizozitumia sisi khamsa ni tano, kama ilivyokuwa vituo vyetu tunaopita sisi ni vituo vitano. Kuna marhalati roh, kituo cha kutuliwa roho mtu tumboni kwa mama yake, wa marhalatul batn, na kituo cha kukaa miezi 9 kwa mama yake, wa marhalatu dunya, na kituo cha duniani. Na dunia ndio tunaizungumza sasa tukiwa katika darsa nzima ya mauti. Wa marhalatul qabr, na kituo cha kaburini, wa marhalatul qiyama, na cha tano ni kituo cha kiyama, kisimamo cha kuhukumiwa mja na Mola wake. Vile vile siku zetu za duniani ni tano. Yaumun mafkudun, kuna siku iliyokwisha kukosewa, imeshakoswa. Tia akilini mwako mwanadamu, kuna siku inaitwa yaumun mafqudun, siku iliyokwisha kukoswa, haipo. Lazima ujue ni siku gani imekoswa. Sasa ufanye nini mpaka isikukose siku hii, isikupite. Wa yaumun mashhudun, na siku ishuhudiwayo, itambue ni ipi siku hiyo. Itazungumzwa humu kwa kina, hatua baada ya hatua. Wa yaumun maw'udun, na siku iliyowekewa ahadi kwa makamio makubwa. Taka kujua siku hiyo ni siku gani na ina mambo gani. Wa yaumun mawrudun, na siku ya kufikiwa na viumbe, viumbe watafika kwenye siku hiyo. Wa yaumun mamdudun, na siku ya kukunjuliwa ikapewa urefu usiokuwa na mwisho. Mamdudun. Ayamuna khamsa, siku zetu ni tano. Yaumun ya kwanza ni siku ambayo mafqudun, iliyokwisha kukoswa, imekosewa. Wa huwa alladhi madha, siku hii ni ile ambayo ishapita, wala yauda, na hairejei tena. Kama umri wako mja sasa hivi ni kijana miaka 40 mathalan, tokea ubaleghe Ramadhani ngapi zimekupita nyuma tokea ubale? Una umri wa miaka 40 mathalan. Hapa tumechukua ndo katikati ya binadamu, katoka utotoni na sasa anaelekea pahala pengine, yuko katikati ya pahala. Hata Mtume Muhammad kaonekana akabidhiwe risala ya utume katika miaka 40. Hapa inakadiriwa kwamba akili ya binadamu imetulia, inaweza kubalance vizuri. Ule ushenzi na ujinga na utoto na ujahili umeshamuondokea. Sasa anaweza akawa ni mtu binadamu kamili sasa. Sasa unakaa kitako unajifikiria Ramadhani ngapi umezitumia ipasavyo. Kule kufunga kwenyewe, hasa kufunga kulikuwa ni kupi? Ni Ramadhani ipi iliyokupatia faida kwamba ulikaa pahala msikitini pakazungumzwa mambo, ikabidi nyoka mwenye sumu kali atolewe kwenye pango, aje mwenyewe, mie nipigeni niueni, kwa yale maneno namna yalivyokutoa. Kama juzi kijana mmoja hapa anazungumza, baada ya darasa kumalizika, ananiambia lo, kwa hakika darasa kila siku huwa inamtachi mtu na mimi leo imenitachi. Haya, niambie imekutachi vipi? Anasema mimi niliiona saa inamwanguka mzungu mtalii. Kwa hakika ikanijia mimi roho mbaya ya kijahili ya kishenzi kwamba niwekee mguu nimbizie iwe yangu, na namwambia hivi sasa hivi nayo ya kwangu, lakini kuja hapa nimepeperuka peperuka atankajanka kanyaga hapa nikakukuta unazungumza vile. Sasa nataka nibadilike, hii saa nifanye vipi mpaka ipate? Mzungu bwana kafiri kesha change, kijana mdogo kimuona hivi kesha badilika, anasema sasa darasa hivi ni tatu vibaya. Ni juzi, baada ya jana, juzi ilikuwa. Anataka maarifa vipi watu wale mpaka waipate saa yao. Sitaki tena kwamba yeye ni kafiri, yeye ni nani. Mimi sitaki hichi kitu, si haki yangu, si mali yangu. Naona kama ninajivuruga, funga yangu itaharibika, kumbe mimi nilikuwa mjinga. Tazama mambo hayo. Sasa jifikirie, Ramadhani ipi iliyokupatia faida katika pastime yako mwenyewe? Ulikaa pahala mpaka zungumzo maneno yakakutoa katika giza la upotovu ukaelekea katika nuru ya uongofu. Ni wakati gani umekaa kwenye saumu sawa sawa? Kwa sababu yaumu mafqud ni yaumu alladhi madha, ni siku iliyopita, past tense, fil madhi, wala yauda, na hii huwa haitorejea tena. Ramadhani ya mwaka jana ishapita, imekuja Ramadhani lakini sio ile. Yaliyofanywa mwaka jana yameshafanywa, aliyovurugikiwa na mwaka jana kavurugikiwa, alokula kasara kala kasara, na sasa hivi iko nyingine, ile haiji tena. Na katika kumi la mwanzo lilokwisha kupita limepita, aliyelitumia vyema kalitumia, na aliyekuwa kafanya uzembe amefanya uzembe. Yaumun mafqud ni siku ambayo ni ya hasara, imeshapita na haitokuja tena. Sasa ikiwa siku zimepita haziji tena, lini mtu ataondoka duniani hajijui. Je, ni nyingi zilizopita au zilizobakia kwa keza uhai, nyingi zipi? Hajijui. Tazama hasara binadamu sasa hivi, hajui ni siku nyingi zilizobaki ni zipi, zilizopita ni kidogo. Kama itakuwa ni hivyo, angalau mtu kidogo anaweza akajipa moyo, kuanzia sasa anapinda mguu vizuri. Lakini kama zilizobaki ni kidogo na zilizopita ni nyingi, kupinda kwake mguu, atapinda mguu vipi? Atakwenda kwa spidi gani mpaka amridhishe Mwenyezi Mungu kwamba sasa huyu mja karejea kwa Mola wake sawa sawa. Wa kullu yawmin yamdi alayka ya ibn adam, na kila siku ambayo inapita kwako e binadamu, qurbun liqadamika min babil qabri, elewa ni kusogea unyayo wako katika mlango wa kaburi. Itizame namna unavyokwenda sasa, tizama namna ulivyobadilishwa na Mwenyezi Mungu sasa.
Tazama sura ilivyoweza kukunyaa imechange, na kama haijakunyaa sura, tizama vile vinywele nywele vyako kuanzia kwenye ndevu, kuanzia sharubu na kichwani. Tizama Mwenyezi Mungu anavotia sura nyingine sasa, anabadilisha. Ulikuwa vipi, sasa uko vipi? Sasa kule kukurubia kwenyewe, hili kaburi sasa hivi, hebu lijalie kwenye akili yako, liko wapi hivi sasa? Umesimama mjini, kaburi liko Mwanakwerekwe au liko Fuoni au liko Jumbi au liko Tunguu au liko Unguja Ukuu au liko Makunduchi. Wewe ni mwenye kwenda na umesota sota sasa hivi umeshafikia mpaka Magomeni, na Magomeni unaendelea kidogo, unaingia Mwanakwerekwe. Sasa kama kaburi liko Mwanakwerekwe, basi umeshafika leo, kesho utaingia pale. Kama liko Fuoni bado kidogo, kama liko Jumbi bado kidogo zaidi, kama liko Tunguu afadhali kidogo, na kama liko Unguja Ukuu bado kidogo kidogo, na kama liko kama Makunduchi haijambo kidogo, distance unayo. Lakini hata hivyo, hiyo Makunduchi na mjini Unguja ni kilomita chache sana, ni mwendo ambao huchukui siku mbili tatu, ni mwendo wa masaa au madakika fulani fulani, yategemea chombo utakachokitumia na spidi ya chombo chenyewe. Wa malakul mauti, wakati wewe unakurubia kaburini kila siku, na yule malaika wa mauti aliyewekwa kwa ajili ya kuchukua roho za binadamu, yandhuru fi wajhi kulli wahidin minna, anaangalia katika uso wa kila mmoja miongoni mwetu. Kulla yaumin khamsa maratin, kila siku kiasi mara tano malaika wa mauti anamchungua mmoja wetu usoni, ana kwa ana hivi hivi, mwatizamana hivi hivi. Wakati gani huo? Kazi hii anaifanya wakati zinapoadhiniwa swala za fardhi, anatizama kila mtu, ndo unakwenda wewe. Utapuuza pia, okay, tutaonana. Iko siku ya kukutoa roho nitakuja, onana. Wewe puuza tu basi. Iko siku ya kuchunana, wanaziati gharika, itafika hiyo, tutachunana mimi na wewe. Na yule ambaye tumeadhiniwa kaona do nitupe kila kitu, basi yule huwa anatakiwa, umezungukana baba, keep it up, mwendo ni huo huo, enda hivyo hivyo, usikaponyoka hapo mjomba, hivyo hivyo, kamata baba, kila pakiadhiniwa kimbilia. Na utaona nitakukubembeleza, nitakupuliza, iko siku nitakuja mimi kuchukua roho yako, nitakubembeleza, nikupulize, nikutakie kheri. Kila yaumin khamsa maratin, anaangalia malaika wa mauti kwenye uso wa kila mmoja miongoni mwetu. Tena yaarifu kulla wahidin minna, anamtambua kila mmoja miongoni mwetu. Mtume anasema wa malakul mauti kama akhbara alhabib almustafa yaarifu kulla wahidin minna akthara mimma ya'rifu al-insanu waladahu, kwa zaidi kuliko mtu anavyomtambua mwanawe. Malaika wa mauti anawatambua binadamu wote, jina lake mtu, la babu yake, ukoo wake, kaanza vipi, asili yake ni nani, anaishi mtaa gani, atampata wapi akimhitaji, anajua. Maana anakupeleleza kutoka mara tano, anajua mpaka vile vituo vyako, wapi unazungumza, anajua, hapotezi mipango yake, anajua huyu saa kadhaa kadhaa anafika pahala kadhaa kadhaa, atazungumza pale kwa muda saa moja, kisha ataondoka, atakwenda pahala kadhaa kadhaa. Basi anakwenda kungoja katika ile wakati aliopewa na pahala fulani, utamkuta kishafika, hawezi kupoteza kabisa hayo, kuliko mtu anavyomjua mwanawe. Inshallah maudhui hii tunakuja kuendelea nayo tena katika darsa iliyokabili siku Alhamisi inshallah. Tutaona namna gani kadhia hii ya mauti ilivyo, na huenda katika darsa hii yategemewa kutokana na vimondo vyake vizito vinavyoingia ndani ya matumbo vikavuruga vikatwanga twanga ndani tumboni, kisha vikashtua kwenye nyoyo. Panategemewa ya kwamba kila mwenye kutumia maudhui hii popote pale anaweza Mwenyezi Mungu akamjaalia kumpata mtu mmoja kamuongoa, mmoja tu, Katika kadamu nasi yote iliyoko hapa apatikane mtu mmoja amekuwa kaathirika na maudhui hii, basi kwa mtu itakuwa ni bora kuliko kupata mali yoyote. Kama utapata 10, oho, hawasemeki. Kama utapata 100, oho, mambo hayakadiriki. Na kama utakuwa wote watu hawa wanafika 2000, 3000, tena utajiri wake mtu itakuwa hausemeki ya kiyama. Kwa leo inshallah tutakomea hapa, na michango yetu inaendelea kama kawaida, wakusanyaji kwenye msikiti. Kesho darillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ارزقنا الحلال ولو كان قليلا وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام ولو كان كثيرا، إلى يوم أن نلقاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو.